Dada yetu asiyeishiwa na drama na yeye amekuwa na ya kwake ya kuzungumza kutokana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Si mwingine anaitwa Amber kama Lulu, Amber Miri Miri. Karibu sana kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, mambo fulani hivi go by the name Rama. Kama haujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Jana nilikusogezea story kuhusiana na Rayvanny kuvujisha au kweli wote, umeona ambao ulikuwa ukisemekanika nyuma ya pazia kwamba Harmonize anamtongoza Paula na ndiyo sababu ya kuachana kwake na Kajala. Ushansoma. So Rayvanny jana amevujisha ukweli wote ikiwa amemchana sana Harmonize, umeona, na kumwomba aombe radhi kwa watu ambao amewakosea. Ushansoma. Lakini pia alivujisha chats zikionyesha message ambazo kwa madai yake anadai kwamba ndizo chatting zinazomhusu Harmonize pamoja na Paula. Sasa watu tofauti tofauti wamekuwa na comments tofauti tofauti juu ya hiki ambacho kinaendelea. Sasa muda mchache baada ya Rayvanny kuavujisha ukweli huo, Amber Lulu kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story aliposti maneno ambayo alikuwa akisomeka: sijui na mimi nijifanye nimelewa, nimtumie baba mkwe au tupu wangu nile kuku na yai lake. Then chini akaandika. So huo ni ujumbe ambao Amber Lulu aliuposti kupitia Insta story yake, na hiyo ni muda mfupi baada ya Rayvanny kuvujisha ukweli kuhusiana na kinachoendelea kati ya Harmonize pamoja na Paula. Ushansoma iko hivyo. Sasa ikumbukwe tu kwamba sakata hili limekuwa lina mwendelezo siku hadi siku, hivyo watu wanategemea kuona reaction ya Harmonize baada ya Rayvanny kuweka ukweli huu hadharani. Ushansoma? So kaa karibu na vyanzo vyetu vya habari zaidi kwa kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi go by the name Rama. Enjoy.